Uhamisho. Na kwenye kitengo hiki cha fununu za uhamisho huwa tunafanyaje? Tunajaribu kuangalia hasa sasa hivi ligi zote kiukweli zimeshatamatika na makocha wa timu mbalimbali sawa na wakuu wa timu mbalimbali wanajaribu kuwanunua wachezaji angalau kukisuka kikosi upya, kikosi ambacho kitakuwa kinacheza ikiwa ni msimu unaokuja, msimu wa mwaka 2024 sawa na 2025. Na hapa kiukweli kuna timu mbalimbali ambazo zimeamua kudumisha kikosi chao cha msimu uliopita na kuna zingine ambazo kiukweli zinakwenda kule sokoni kufanya kununua hapa na pale, kudumisha safu ya mlinda lango, safu ya walinda ngome, safu ya kati sawa na safu ya kusaka mabao, pasi na kuwasahau wale viungo wa pembeni kushoto sawa na pembeni kulia. Na hapa kiukweli timu ya Real Madrid haiko vizuri sana, imeamua ile safu yao ya kusaka mabao isimame 100%, na watakuwa kiukweli wanatangaza kumsajili mchezaji wa PSG sawa na timu ya taifa ya Ufaransa. Huyu si mwingine ni Mbappe. Mbappe kiukweli ameonyesha mchezo mzuri sana akiwa kule maeneo ya PSG, hata kama kucheza kule maeneo ya Champions League ikawa ni ngumu sana wakaondolewa, lakini ametoa mchango mkubwa katika timu ya PSG sawa na timu ya taifa ya Ufaransa, na akiingia maeneo ya Real Madrid kiukweli atakuwa anawasaidia sana, lakini hata kama ataingia kule Real Madrid hatacheza mechi ya fainali. Kwa nini? Mechi ya fainali ya Champions League alikuwa anaitumikia PSG na sasa hivi hatakuwa anacheza mechi hiyo, na kule kutangazwa kwake kwamba ataingia maeneo yakiwa ni ya Real Madrid yatakuwa lilo tangazo litakuwa linatolewa ikiwa ni kabla ama mapema mechi za Euro zikiwa zimeanza anza. Kabla ya mechi za Euro, Real Madrid watakuwa wanatangaza kwamba Kylian Mbappe ni mchezaji wao, na tunasubiri tu tuone Real Madrid wakisuka suka kikosi chao upya. Na sasa tuingie kwa kocha wa Arsenal. Huyu ni Mikel Arteta. Huyu kocha misimu miwili ikifuatana, msimu ambao umetamatika ni hii kwenda siku nyingi, ni karibuni karibuni hivi, msimu wa mwaka 2023 sawa na 24 akaisaidia Arsenal kumaliza ndani ya nafasi ya pili, lakini wapo wengi wamesema hakuna kikombe cha yule ambaye anamaliza ndani ya nafasi ya pili, ni ukuwe bingwa ndio upewe kikombe. Lakini kivyake yeye amefanya mchango mkubwa, ameisaidia Arsenal hasa ule msimu mwingine uliopita ukiwa ni msimu wa mwaka 2022 sawa na 23, pia alisaidia sana Arsenal kumaliza ndani ya nafasi ya pili. Yani misimu miwili ikifuatana ameifanya Arsenal kumaliza ndani ya nafasi ya pili. Sasa huyu kocha Mikel Arteta yuko kwenye mazungumzo na wakuu wa Arsenal, na iwapo watamuongezea mkataba watakuwa wanamuongeza kitita chake cha mshahara. Kwa nini? Kule kufanya kazi watakuwa wanaelewana, kama nitafanya msimu unaokuja mtakuwa mnaniongezea kitu. Na huyo Mikel Arteta iwapo tu watakubaliana na wakuu wa Arsenal na wakamuongezea mkataba wa kuendelea kuitumikia Arsenal kama kocha mkuu, atakuwa kiukweli atakuwa miongoni mwa makocha ambao watakuwa wanalipwa pesa nyingi zaidi ndani ya ligi kuu ya England. Tusubiri tuone ikitibuka ataamua kuondoka ama ataendelea kuitumikia Arsenal. Na tusonge mbele sasa. Huyu kocha Vincent Kompany baada ya kutia kandarasi ya miaka mitatu ya kuitumikia timu ya Bayern Munich, sasa anasema kiukweli anamtaka Aaron Danks. Danks huyu ni kocha wa Middlesbrough, na amesema kiukweli anamtaka kwenye benchi yake ya kiufundi, labda atakuwa anamsaidia kwa mambo mawili matatu. Na kiukweli huyu Kompany kiukweli ni kama yuko na mradi mzima wa kuisaidia ikiwa ni timu ya Bayern Munich. Tusubiri tu tuone watakuwa wanafanyaje. Wakuu wakiongea akubali kuletwa atakuwa anaingia, lakini pia lazima mfuate kile kocha anasema. Tuone kama Aaron Danks atakuwa anatoka maeneo ya Middlesbrough na kuingia kule kumsaidia Vincent Kompany maeneo ya Bayern Munich. Tusonge mbele sasa kabisa, na kiukweli Aston Villa walipata tiketi ya kushiriki mechi za Champions League msimu unaokuja ukiwa ni msimu wa mwaka 2024 sawa na 25. Na hapa kiukweli kila ambacho wanajaribu kufanya chini ya kocha Unai Emery ni kukisuka kikosi ambacho kitatoa ushindani mkubwa ndani ya ligi ya Champions League. Na hapa mchezaji Conor Gallagher wa Chelsea wanamtaka sana, mchezaji mwenye umri wa miaka 24. Na kiukweli iwapo watamtaka sana na apate sahihi yake atawasaidia, sababu kule Champions League huko ni tajriba.
Huwezi enda ukiwa hauna wachezaji ambao kiukweli watamudu kucheza. Na huyu Unai Emery amesema huyu mchezaji mwenye umri wa miaka 24 wa Chelsea Conor Gallagher anamtaka sana. Na huyu mchezaji kivyangu mimi Brian Mose ningekuwa mshauri wake, ningemwambia aende kule, sababu Chelsea hawakupata tiketi ya kushiriki mechi za Champions League msimu unaokuja. Kwa nini? Hawakumaliza ndani ya nafasi ya 4 ya bora, na wakawa wamepata tiketi ya kuingia ndani ya Europa, lakini Manchester United ikawaondoa. Kwa nini? Manchester ikashinda kombe la FA. Wengi wanasema ilitumia mlango wa nyuma kuingia ndani ya ligi ya Europa, lakini awali yote wameshaingia, wapo pale pale ndani, huwezi watoa. Na sasa Chelsea watakuwa wanacheza Conference League, na huyu mchezaji kivyangu mimi ningemshauri aende maeneo ya Aston Villa, kwani atapata nafasi ya kucheza ndani ya ligi ya Champions League. Hata kama watatolewa, watakuwa wamefanya mambo makuu, atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watashiriki mechi za Champions League. Tusubiri tuone uamuzi wake utakuwa ni upi. Akikubali kuitumikia Chelsea bado ni sawa. Na kule Chelsea kiukweli wanakisuka kikosi chao. Msimu unaokuja Chelsea itasumbua kiukweli. Na sasa kipindi cha Ulingo wa Sport kilipoanza, tulianza